Unasikia? Mimi hata nikikuona wakati nakuja Naivas pale juu na kuona pale juu, najuaga ya kwamba siku inakuja ambayo sitakuona hapo juu, utakuwa kwa ile kazi Mungu atakuelekeza hapo ni yako. Na hivyo ndio kwa maisha ya watu wengi sana sisi tuko mahali ambapo tungepatia kwa maisha yetu ilikuja ikaondolewa, ama tukakuja tukawekewa seasons na watu ya kwamba utakuwa unabarikiwa miezi mbili, lakini hiyo baraka yote umepata na miezi mbili, miezi ingine mbili ikikuja hautakuwa na chochote. Shetani na ashindi. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Haya ndio mambo unaona saa ingine inabidi tuende mbele za Mwenyezi Mungu tukiwa na nafasi tufanye ibada, sababu ibada si kitu ya kufanya na dakika mbili unatoka. Ndio unaona ibada zingine haziwezi kufanyika Sunday, sababu Sunday masaa ni kidogo sana. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Inataka unaenda mbele za Mwenyezi Mungu, unapata nafasi ya kufanya ibada mzuri mbele za Mwenyezi Mungu, ndio nao ukitoka hapo, kwa sababu mafuta nimeombea watu sana, anointing, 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 lakini mikono ya watu nimeiangalia nikaona huyu mtu akipata kazi atapataka kama wiki moja. Akishapata kazi wiki moja, wiki ingine ni ya kulia mashida. Huyu mtu mambo yake huwa inafaulu kwa siku tatu, lakini kwa siku zingine kama mwezi ni kulia analia. Shetani ashindwe. Je, nikuulize swali, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu? Is it the will of God? Mungu anaweza furahia saa ile tunateseka sisi? Mungu anaweza furahia saa ile tunaingia kwa madeni? Mungu anaweza furahia saa ile tunapitia kwa mambo mazito? Shetani na ashindwe. Hebu sikiliza nikwambie hapa. Mimi kitu najua, kuna watu wamesimamishwa na shetani. Kuna maroho ziko kwa anga na zinatumiaga watu. Wale wanatuondoleaga baraka kwa anga zetu hivi, ya kwamba tunafaa tupate, lakini kile Mungu ametaka upate wewe, nakwambia kuna spirit fulani itaingia mtu ahakikishe hiyo kitu hautapata. Na hata kama utaingia kwa hiyo kazi leo hivi, hiyo kazi haitawahi kusaidia. Shetani na ashindwe. Na hiyo ndio inafanya watu wengi wanafanya kazi mpaka mtu anashindwa kununua nguo. Mtu anafanya kazi na anapata pesa daily service, lakini mwaka mzima anaweza shindwa kujinunulia nguo moja. Shetani na ashindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Sasa mtu kama Eric, unajua Eric nakuonaga na kasirika, kwa sababu hebu kuja hapa Eric, nipende for example na wewe. Huyu ni mtu ambaye angekuwa na anaenda na gari yake huyu. Huyu ni mtu ambaye mimi nimemuombea akaweka kazi kubwa sana. Kazi ilikuwa na kibali, lakini watu wakakuja wakaifanya fanya hivi, ikapigiwa makofi na watu. Na ujue watu wakipigia kazi yako makofi imeisha. Shetani na ashindwe. Na hivyo ndio tuko watu wengi sana hapa. Hapo maisha ile sisi tunaishi. Huyu amesaidia watu wangapi wanamjua hapa, wale wanauza nguo hapa town? Ni watu wangapi amesaidia na kuwakopesha mabeli? Watu wengi wanamjua akiwa hapa, unaita kwa Blue Line hapa, amesaidia watu wengi sana. Ulikuwa unaenda na pesa nusu, anakupatia pesa uenda ukauze, hiyo ingine uniletee. Lakini walimkaagia tu hapo, wakamsukuma na wakamrudisha nyumbani. Wale unasaidia tu, hawa ndio mmoja tu atatumiwa na shetani. Shetani na ashindwe. Lakini Eric, unasikia tumesemaje? Kuna njia ya kutoka. Kashi. Mungu atakubariki. Eric nilimuombea akawa anapata pesa zinaingia kwake kama kitu kingine hivi. Lakini wakati amerudi ile Sunday, Mungu bibi yake ndiye alikuja wa kwanza last Sunday ile. Mungu akaniambia Eric ni mama mmoja alimfukia pesa. Ndio mambo yake ikuje ikae namna ile vile imekaa. Lakini huwa nashukuru Mungu kwa sababu anasema kuna njia ya kutoka. Kuna njia ya kutoka. Hiyo ndio inafanyaga saa ingine naenda an extra mile kufanyia watoto wangu wa kiroho ibada zingine za maombi, kwa sababu nawahurumia. Sasa hapa wengi hata sadaka yenyewe Sadaka ni wadogo sana wako na sadaka hapa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Umeinua mikono kwa nini? Hata sadaka ya kwenda kanisani hivi unakuta mpaka 50. Sasa hiyo ile sasa sisi tuko naye ya kwamba leo tunacheka, na tukicheka marafiki zetu wanasaidia kupiga makofi, lakini akimaliza kupiga hiyo makofi umefilisika na umeisha. Shetani na ashindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Wengi tungekuwa baba, wengi tungekuwa tumeinuliwa sana na Mungu. Wengi tunaenda tuko na mabiashara. Mtu anaenda anakopa kule kwa road 300,000, 200,000, 150, 100,000. Unaenda unasukumia yote kwa biashara, ati uone biashara itainuka. Ile pesa biashara yako si mtu umeajiri, hakuna mtu umeajiri. Biashara yako inakula ile pesa kama githeri na inaisha. Unabaki ukijiuliza maswali ndani ya maisha yako, niliweka pesa hapa, pesa zilienda wapi? Na hakuna mtu anakusaidia useme umeibiwa, haujaibiwa na mtu. Lakini kwa biashara yako kuna spirit ya kishetani ya kumeza. Shetani na ashindwe. So unakuta kilio ni kingi sana kwa maisha yetu. Hata tukijaribu kwenda kukaa kama tuna smile, lakini una smile. Saa ingine unajua kuna wakati nachekaga, nakuja kujiuliza nini ilinichekesha sasa? Yaani nakuja kujilaumu, kwani nilicheka ujinga? Kwani nilicheka kama mtoto? Nikiangalia yale mambo nafaa kuwa nafanya, lakini bado naing'ang'ania. Bwana, sijui kama ushaikaa kwa maisha yako unakosa amani sababu ya maisha yako. Unaangalia maisha yako hivi unakosa amani hata kidogo. Tunalia saa hii. Ndoa tunaanza ndoa mzuri sana kama hatuna chochote. Na kwa sababu kuna mtu hatafurahia hiyo ndoa. So wakati wetu wa kukuja kubadilisha na pesa tunakuja kuinuka kidogo, mnatumua kispirit. Mnatumua kispirit. Mnaanza kupigana. Mkiwa maskini hamko mnaulizana kitu. Mkiwa hamna chochote hamko mnapigana. Lakini siku ile pesa itaanza kuingia kwenu, mnatumua mmoja wenu anatumua kispirit ya shetani. Anaanza kusumbua mwenzake. Ndiposa hizi baraka zinaingia, kuwe na vita katikati yenu. Malaika wa Mungu akulete baraka afanye nini? Aondoke. Shetani na ashindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Hiyo ndio inafika mahali sasa nikisikia roho yangu iko na uchungu ya kuona watu vile wanakaa. Nafanya kitu kwa imani ya kiwazimu, na mimi najuaga lazima itakuja kuleta matunda. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu sikiliza nikwambie siku ya leo. Mimi najua after service ibada ile na kutakasia mikono yako hapa leo. Hapa kuna watu ambao hawana good luck, hawana bahati. Good luck si kama bahati hivyo. Bahati nzuri, bahati njema. Hawana. Yaani wewe Isipokuwa ustruggle kwa hiyo kazi unafanya na hata hakuna kitu inaleta. Hakuna mlango mwingine kwa maisha yako unaweza funguka upate kitu kingine. Hauna ya kwamba utastruggle kwa hiyo biashara na hakuna kitu inakupatia. Ustruggle mpaka dakika ya mwisho hapo. Hauna bahati nzuri ama bahati njema, hauna chochote ati hakuna mlango mwingine kwako unaweza funguka kwa maisha yako. Kwa hivyo kama biashara haitatoa, direct mnaenda kulala chama mkakope. Kama hiyo kazi unafanya haitaleta kitu, hiyo nyumba lazima itafungwa. Shetani na ashindwe na Bwana Yesu ainuliwe sana. Nakasirikaga nikiangalia watu wangu, na mimi nataka kurudisha kwako bahati njema. Ambia jirani yako bahati njema na maisha mazuri. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nataka Mungu akutoe kwa hiyo maisha tuliwekwa na watu ya kwamba Mwangi wira wa mwako waga no tukopire. Sio kwa watu wale wanajua Mungu. Mungu anafaa kuwa anatufungulia mlango. Hii pande ikikosa, ile pande ingine inaleta. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lakini tukikosa kwa njia moja, unakuta ya kwamba sisi tunaingia kwa kugandamizwa vibaya sana. Yaani ile kitu, sikiliza nikwambie kitu hujui. Muhindi ukiona akikuandika, Muhindi ukiuliza application, nipeleke application yako kwa Muhindi hivi unataka kazi kwake, kwanza ye huwa ana consult miungu ya kwao, iye anakuaga naye, ajue kama wewe uko na kibali kwa mkono ama hauna. Kama hauna kibali, Waislamu wanaitaka karma. Kama hauna kibali kwa mkono wako, Muhindi hawezi akakupatia kazi. Na wanatumiaga hiyo kitu iko kwa mkono wako kufanya vitu zake auze kwa haraka, anatumiaga mkono wako. Mtu aliye na nyota ya biashara. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu sikiliza nikwambie hapa. Haleluya. Mimi nataka uweze kuelewa jambo moja, ya kwamba kwa maisha yako kila Mungu ameweka hapa kuna kitu. Hebu angalia mikono yako hivyo. Wewe unaona kama imechorwa nini? Yako imechorwa nini? Yako imechorwa nini? Wewe kaa chini mzee. Ambia kae chini. Ambia kae chini. Wewe. Wewe mzee. Hebu kaa chini Cyrus. Kwa mikono yako hii unaona hapa, hujitamani sana kama utapata. Na ndio unasikiaga wale watu wanaambiagwa, wale wanasomaga nyota za watu wanajua kusoma mtu wote ako na EM. Unaona kwa mkono wangu kuna M na kuna K. Wasomaji wa nyota wanajuaga kuisoma ya kwamba mtu huyu, umeiona? Wasomaji wa nyota wanajuaga mtu wote ako na M na ako na EK, ako na hizi zimechorwa kwa mkono, ni mtu ambaye ako na nyota ya kufanikiwa. Na ukifuata watu wale wako na hizi, ndio huwa wanafungwa sana, nyota yao ishukuliwe ikafanyishwe kazi na watu wa shetani. Shetani na ashindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Yako umeiona? Yako umeiona? Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mtu wote anakuwaga na hiyo M, unaona kwa mkono na K, hiyo iko hapo. Huyo mtu destiny yake inakuwaga kubwa sana. Na ukifuata watu wengi wako kwa mashida ni wale wako na hiyo.
Watu wale wengi sana maskini ni wale wako na hii, kwa sababu watu wa shetani wale wanaenda kufunga, wanafuatana hiyo nyota iko na hiyo mtu waweze kuikapsha hiyo nyota yako. Inaweza kwenda kufanyishwa kazi na mtu mwingine. Shetani na ashindwe. Ukute wewe hii uko nayo alama umepewa na Mungu ya kubarikiwa, lakini mtu mwingine inafanya kazi kwa mtu mwingine. Na hiyo ndio inafanya watu wengi sana ukute ya kwamba sisi we are hard working, sisi tunafanya kazi sana, sisi tunafanya kazi, hatutoki hatuachi kufanya kazi, lakini unakuta ya kwamba hakuna kitu sisi tunapata. Irene, kwa nini inakusumbua? Sipikishe shida. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu sikiliza hapa. Tunang'ang'ana sana watu wale ambao Mwenyezi Mungu amewekea destiny kubwa sana, watu wa kujenga magorofa, watu wa mashamba makubwa, watu wa kusaidia watu wale wengine, lakini hawa ndio wa shida kubwa sana. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nataka kurudisha kitu kwa hiyo mikono, na mimi nataka nikwambie, Mungu akisikia kilio chetu leo, akurudishie kile mtu Mungu ameweka ndani yako, airudishe kama imechukuliwa na adui. Kuanzia hapa haukui na shida tena, katika jina la Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na hautawahi weka biashara ikwame, hautawahi weka biashara ifanye nini? Hautawahi enda kujaribu kitu ya kwamba ukianza hapa inafika pale inakufa. Hakuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na hautawahi enda kuuliza kazi mkiwa watu 10, ati wengine wanashukuriwa, wewe unasimama namna hiyo unaashwa. Inakuwaga the first person kushukuriwa ni yule ako na kibali hapa kwa kazi, huyo ndiye anashukuriwa kwa kwanza. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sikiliza nikwambie, umepanga na watu wanaenda kwa washawi laini hivi, lakini wanajua kuchukua network ya nyota ya mtu ama karma ile iko kwa mkono yako Mungu amekupatia. So ukienda pale, kama kuna mtu alienda kwa waganga, wanajuaga kama huyo ndiye ako nayo, kwanza watatumia yako, wataibadilisha ukiwa hapo kwa laini, wataibadilisha ukiwa hapo. Unakuta ule mtu ameshukuriwa, mumekuwa watu wale wanatakana, watu wanajua kuongea Kiingereza, wengine wale wanajua kuongea fluent English, wanaambiwa hakuna kazi. Lakini yule mtu anaongeaga kama yangu ya kuomba maji, anashukuriwa kazi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kuna mambo mimi nimekuja kuchunguza kwa maisha ya watu na kwa maisha yangu, na wakati ambapo nilijua ya kwamba hivyo ndio kunaendaga. Siku moja tukiwa ushauri, nikatolea Mungu 70,000. Nikaambia Mungu, kama hii yangu ilibebwa tukiwa wadogo, sababu sana sana tukiwa wadogo ndio tunafanyia hizo sarakasi. Nikaambia Mungu anirudishie yangu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu sikiliza nikwambie hapa, kuna mambo zingine isipokuwa watu wafunzwe polepole taratibu. Kuna watu wako kule ndani kwa mashimo ya kwamba kabla akuja kutoka kwa hiyo shimo, labda apate mtu wa kumsaidia. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nikuulize swali hivi, kwa nini tunapata watu, tukipata watu wazuri ya kwamba ni kung'ang'ana tunang'ang'ana ndio waishi, tuishi na wao. Tukipata watu wazuri hivi kwa maisha yetu, ukipata mtu mzuri kwa ndoa, huyo mtu ni kung'ang'ana, utang'ang'ana kuishi na yeye. Yule mtu utapata upatane na nongwe fulani haifikirii hiyo, sasa ndio unasikia kabisa mnakaa nayo vizuri sana. Mtu yule ako na maono mazuri ya kuendelea na nini, hamwezi mkakaa ya kwamba ni kustruggle na struggle, shetani ashindwe. Lakini pata kimutu tu hivyo, kinaenda kule kwa ulevi, kinakuja kimejikojolea, unakuta maisha hapo hapo sasa iko kia ya free. Shetani na ashindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Ati ule mtu atakuja kwako, ule anaweza patikana ni ule hatawahi kupeleka wewe kuwa mama kwenu nyumbani kupelekea kitu. Ule mtu utapata ni ule mtu hata hajaliki na watu wenu. Wewe kama ulitoka kwa kichaka, Lakini yule angekuja kwako akupelekee, hata ulimuona ukamkataa wewe mwenyewe. Ulimuona ukasema hapana, sio huyo. Shetani na ashindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Saa ingine nakasirika sana. Na mkamimu hoyage. Nyinyi mko na nafasi ya kuomba. Wewe haujaolewa na hujaoa, uko na nafasi nzuri sana ya kuomba na kusihi Mungu sana. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sababu mambo ile tunapitia kwa saa hii, mambo hii ni mambo mazito sana na mambo inaumiza moyo sana. Mambo inaumiza moyo. Kama mzee kama huyu unaona hapa, wakati alikuja akafanikiwa na bibi yake, walimuua. Si ni ukweli? Bibi yako kwa kaburi. Kufanikiwa tu wakijaribu, wewe unataka kufanikiwa kidogo, uanze kuingiza kidogo, kuingiza kidogo, ndio wakate hiyo mtu, wakate hiyo grace ya baraka, unaletewa kitu kibaya sana. Na ukimuuliza kutoka bibi yake akufe, amepitia kwa vita kubwa sana huyu na mambo mazito sana, kwa sababu hii inakuwa ni setup ya shetani na watu wake, ya kwamba hivyo unaendelea vizuri, tutakuletea kitu itakaosimamisha hiyo neema ama hiyo furaha uko nayo, tutakuletea kitu ambayo itasimamisha hiyo kitu. Kuanzia hapo shetani na ashindwe. Ukiangalia mtu kama Wycliffe ako pale. Wycliffe alikuwa kazi, alikuwa anapata pesa. Sababu nakumbuka tukiwashauri, wakinikopesha pesa walikuwa wananikopesha pesa na warudishia wakiwa na bibi yake. Lakini maroho za kwao ndio ziweze kusimamisha hiyo mtu wa baraka. Bibi yake ni apate mimba, mtoto akufia kwa tumbo, apelekwe kwa ICU. Sisi tubidi tukamwombea mlimani ndio asikufe. Kutoka hapo wakaingia kwa mashida. Hata ya kulipa hospitali hawakupata. Mimi ndio nilipa hospitali ICU. Hebu sikiliza niwaambie hapa. Huu ndio wakati mtu anafaa kufunguka macho na kuweka macho yako sawasawa na masikio ya kiroho. Kwa sababu wakati unashangilia, ile wakati unaona kama ushindi umepatikana, kumbe naye kuna mtu amekuenda mbele. Kuna mtu amefika hatua tatu mbele yako hivi. Wakati unaona kama mlango umefunguka, kuna mtu ashafika mbele kwa hatua tatu. Anajua ni sawa, hiyo biashara umeanza ni sawa sawa, lakini nitakuonyesha kwa hiyo biashara. Kuna dada naombeaga hapa. Siku moja alikuja akaniambia, Apostle, mimi biashara umeniambia, umeniombea nianze. Kuna mama amesema nitakuja kukufia kwa barabara. Mara ya kwanza wakienda Nakuru, gari ikapatia ajali Karatina. Mara ya pili sijui ilipatia wapi wakienda. Nikamwambia mimi ile kitu nitafanya, huyu mtu anakumaliza kwanza, nitamumaliza kifedha. Ndio kule anapata pesa anakupeleka kufunga, hiyo pesa haitapatikana, haitapatikana. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na nikamwambia, kwa last year nikamwambia, unaona mwaka wa 2023 huyu kwa sababu ni mtu ako na usemi kule mnaenda biashara, atakuwa amefilisika. Sasa juzi akaniambia, Apostle, unajua mtu wangu ameshotwa gari zake mbili. Nilimwambia hivi, huyo nafilisisha, hata waipata pesa ya kukupeleka tena kwa mganga, akakulia kwa mganga. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Huo sio wakati wa kucheka. Nimekwambia saa ingine nachekaga nikiwa peke yangu, najiuliza nilikuwa nachekeshwa na nini? Nikaona kama nilicheka nikiwa wasimu fulani. Sababu ya ile mambo najiangaliaga mimi ya kwamba wakati tunasema ni kuzuri, Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lakini kwa yote Ngai nĩarehaga njĩra ya gwĩka atĩa? Mungu atakuwa analeta njia ya kutokezea. So nataka tuingie kwa ibada, tutaingia kwa nyimbo tuimbe. Hebu sikiliza hapa. Hebu niweke hiki kinanda kidogo chini hapa, hii ya kuimba, ndio tuelewane, isituletee matatizo.
Hapa tunaingia kwa step tatu. Step ya kwanza, nimekuambia kwanza nashughulikia mikono yako. Mimi nataka ufanikiwe. Na hata kama ni mzee ako na shida, atarudi tu, sababu unajua kuna mtu nimeona ako na shida ya mzee. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hii nikirudisha inarudisha mambo yote kwako. Step ya kwanza na kuosha mkono. Na kuosha nini? Mkono. Hiyo mkono wako naiosha hapa nikiombea. Na sioshi na sabuni. Si umeosha na sabuni? Si umeosha na sabuni? Mimi nakuosha na sukari ikiwa kwa maji. Kama kuna mambo yote machungu uliwekewa kwa maisha yako, hiyo mambo nataka kwanza ikuondokee katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kama kuna visirani uliwekewa kwa maisha yako, hizo visirani nataka ikuondokee kuanzia siku ya leo. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ya pili nitakutoa kwa stage ya kwanza nikupeleke ya pili ya kukupaka mafuta kwa hiyo mikono. Na mafuta ya kwanza ni asali. Asali ya nyuki. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ya tatu na kuingiza step ya tatu kwa hiyo mikono yako sasa ni anointing na mafuta ya anointing. Niseme maneno yale nitasema. Kutoka hapo, me I tell you, kama wewe ni mtu wa kusimama kwa Mungu, hapa kuna watu Mungu atakuja kuwabariki na kibali ya kupata pesa. Mungu ataleta kibali kwako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mungu ataleta kibali, na mimi nataka Mungu akupatie kibali kubwa sana, sitaki kidogo. Na hii pesa usipeleke kwa kilabu, utaenda kukufia huko. Sikiliza masharti. Pesa hii si ya pombe. Pesa ile Mungu anakupatia si ya usherati. Unaona? Pesa ile Mungu anakupatia si ya kwenda kwa pombe, si kwenda kwa madisko, si kwenda kwa usherati. Hii ni pesa Mungu akupatie ujenge maisha yako, watoto na kizazi yako ikae vizuri. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na ukumbukake kazi ya Mungu. Kumbukake kazi ya Mungu. Mimi nawaambia hivi. Najua niko na timu hapa inashekelewa. Watu wengi wanashekelewa hapa. Lakini hiyo midomo inasheka. Wakuangalie next year. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sababu ukiondoa kile kilitajwa na kile kiliwekwa kwa maisha yako hivi, hata inafaa tu ukaweka kabiashara kadogo sana, Mungu aweze aende abariki hiyo biashara. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Simulisikia mtu fulani hapa akisema, akitoa ushuhuda hapa saa nyingine akasema tuliombea 3,000. Mungu akabariki 3,000, sasa ako na mashamba na ananunua gari, ananiambia ananunua gari mwanzo wa Disemba hii hapa. Wewe unajua niliomba nikasemaje kwa hiyo mikono? Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mwingine nikaenda nikapatiwa dola. Mtu akanipatia dola, ilikuwa dola zilikuwa kama 4 na pesa ingine ya Dubai noti. Mwingine alikuwa ananisaidia tukiwa shauri sana, nikaona huyu mama ananisaidia sana na nilikuwa chini sana. Nikaenda na hiyo moja mlimani. Nikaambia Mungu, hii pesa kwa sababu hata waitumia huyu mama, nikaianointi na mafuta. Nikaambia Mungu, nimeitishia huyu mama kupitia kwa hii pesa. Nimemuitishia magari, nimemuitishia mashamba, nimemuitishia pesa. Kule watu wao hawajawahi.